Jiunge na sisi na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Taarifa ambazo ziko mjini sasa hivi ni taarifa za kimya kimya, ni kuhusiana na mwanadada TanashaDonna ambaye ni mpenzi wake na Diamond Platnumz. Kwa kipindi hiki kama wame cool down kwamba hakuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa. Sasa kuna taarifa mpya kwamba kumbe inasemekana kwamba Tanasha kwa sasa hivi ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Imekaa vipi? Karibu sana, na kama ambavyo tunafahamu miezi kadhaa ambayo ilipita, story nyingi sana zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na mahusiano yake mapya ambayo ameingia kwa sasa hivi, ama kwa kipindi chote hichi ambacho ameanza kuingia kwenye mahusiano baada ya kutangaza Zari kuachana na Diamond Platnumz. Jamaa alionekana akiwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, lakini baadaye kitu ambacho kilikuja kutrend ni mahusiano yake pamoja na mwanadada ambaye pia ni mtangazaji wa radio kutokea nchini Kenya, lakini pia ni moja kati ya mwanadada ambaye ameshawahi kuwa video vixen kwa kipindi ambacho ni cha nyuma kidogo. Hiyo Diamond alionekana wazi kabisa kuweza kumnasa mtoto mzuri na akaweza kumweka ndani, na taarifa zilikuwepo nyingi sana, na Diamond Platnumz alikuja akatangaza kuhusiana na harusi yake yeye pamoja na TanashaDonna, lakini baadaye alikuja akaahirisha na alitoa sababu za kuahirisha kwa harusi hiyo ambayo ilikuwa ifanyike tarehe 14 mwezi wa pili kwa mujibu wa Diamond Platnumz, lakini hatukuiona hiyo. Na baada ya hapo zilikuja taarifa nyingi sana kwamba inasemekana kwamba familia ya mwanadada TanashaDonna walikataa kuhusiana na Diamond Platnumz kumwoa mtoto wao, na wakasema kwamba pengine ni kwa sababu labda ya imani tofauti kati ya Diamond Platnumz pamoja na TanashaDonna, na wakasema kwamba familia ya TanashaDonna ni moja kati ya familia ambazo zimeshika dini sana. Hivyo vitu vyote vilizungumzwa na vilikuwa kwenye trend sana kuhusiana na TanashaDonna pamoja na Diamond Platnumz. Wapo wengine wakasema kwamba inawezekana kwamba kuna asilimia kubwa sana kwamba Diamond Platnumz amekataliwa ama ukweni kule wamemkataa, ndo maana imeshindikana hata zile harakati za harusi zikafutiliwa mbali na maisha mengine tukaona kama yakaendelea. Sasa kwa kipindi chote hichi walikuwa wamekaa kimya ama hakuna kitu ambacho kinawahusu kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada TanashaDonna. Taarifa ambazo ziko mjini inasemekana kwamba TanashaDonna kwa sasa hivi ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na hata zile hanging out kama zimeanza kupungua kati ya wawili hao, lakini pia ruti za Diamond Platnumz sasa hivi zinaonekana kama zimeongezeka zaidi kwenda nchini Kenya, na hii inasemekana labda kwengine ni kwa sababu ya wazazi wa TanashaDonna ambao walimstop ama kama walimwambia stop kwanza kwa kipindi hiki, na moja kati ya sababu ambazo zilikuwa zinatajwa pia kusababisha kustopishwa kwa harusi ni hiyo ambayo ni ya ujauzito. Kwa hivyo ni vitu vyote ambavyo vinazungumzwa kwa sasa hivi kwa mjini. Inasemekana lakini kwamba TanashaDonna kwa sasa hivi ni mjamzito na ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na familia yake ilimwambia kwamba Tanasha inatakiwa kwanza atulie na asifanye papara ya kuweza kumzalia Diamond Platnumz mtoto kwa mapema zaidi. Kwa hiyo alipewa kama ushauri kwamba anatakiwa awe makini sana na asubirie time ikifika basi kila kitu kitakuwa fresh. Na watu wengi pia wamekuwa wakicomment ama wamekuwa wakitoa ya kwao ya moyoni, kwa kila mtu anazungumza cha kwake cha tofauti kama ambavyo anafeel kuzungumza. Wapo ambao bado wanaendelea kumponda Diamond Platnumz kwa maamuzi ambayo aliamua kuyafanya na akaamua kuingia kwenye mahusiano mapya na TanashaDonna. Wapo ambao wanamwambia kwamba Diamond Platnumz amepotea njia, kwa maana ya kwamba sehemu ambayo yupo kwa sasa hivi sio sehemu sahihi sana, kwa sababu mtu ambaye alikuwa ni sahihi kwake ni mama ambaye alifanikiwa kuweza kumzalia watoto wawili, na mzungumzia Zari the Boss Lady ambaye alimzalia Latifa kama Tifa ambayo tunamfahamu, lakini pia Nillan. Ndo mama ambaye mara zote amekuwa akisifiwa na mashabiki wa Diamond Platnumz, hata marafiki wa karibu na Diamond Platnumz mara kadhaa wamekuwa wakiulizwa na kusema kama wangepata nafasi ya kumchagulia Diamond Platnumz mwanamke wa kuwa naye kwenye mahusiano angemchagua yupi kati ya Tanasha na Zari. Watu wengi sana kura zao zimekuwa zikienda kwa Zari. Hata Gigy Money alishawahi kufunguka na kusema kwamba Zari ni moja kati ya wanawake ambao wana akili sana na alikuwa anawatesa wanawake wengi sana kipindi ambacho alikuwa yuko na Diamond Platnumz. Hayo ni mawazo ama yamekuwa ni maoni ya watu tofauti tofauti ambao wapo karibu na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo lisemwalo lipo na kama alipo basi inawezekana linakuja. Kwa taarifa ambazo ziko mjini ndo hizo kwamba Tanasha inasemekana ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Ni kitu kizuri, kwa hiyo ni kitu cha heri pia, tusubiri tuone kama itakuwa vipi. Na kama kawaida tunafahamu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanaweka sana vitu vyake public, kwa maana kwamba vitu vyake vinafika sehemu kubwa sana ama watu wengi sana vinawafikia. Amekuwa ni mtu ambaye hafichi vitu. Kwa hiyo nafikiri kama taarifa hizi ni za kweli ama kinachozungumzwa ipo, basi tutaona ama tutashuhudia kupitia kwenye maisha yake ya kila siku ambayo tumekuwa tunaona vitu vingi sana ambavyo amekuwa anavifanya. Lakini pia kumbuka Diamond Platnumz ana mpango wa kuandaa tamasha na kusherekea miaka 10 kutokea alipoanza gemu ya muziki wa kizazi kipya. Nimekudokezea hiyo taarifa. Baki na sisi na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Siku hizi bana, hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.